Ulisema kwamba ulipost na kumpost kabisa Rayvanny, unasema ni mtu real sana, na niliona hata kwenye comment unasema ni mtu real sana.
Yeah. Chui wa Mbembela.
Kitu gani ambacho kikitokea?
Kwanza mi na Ray tulikuwa tuna project ilikuwa ifanyike. Alishanitumia beat. Sasa mambo hapo yalitokea na yeye akawa anasafiri safiri sana, mara kaenda India, mara wapi wapi, lakini cha muhimu ni pumzi, nguvu, uzima, akili. Hayo mengine never say never, kwa sababu tunapumua bado.
Never say never. Yeah.
Yeah.
So hiyo collab ndio ilifanya useme ni mtu real, au kuna vitu ambavyo unaviona kwake lakini unaona ni mtu real?
No. The history you don't know. Wakati Rayvanny anaanza kuimba, mimi nishai kuwa jaji na mjaji yeye. Kwa hiyo yeye nasemaga alikuwa amekuja amevaa suruali ya shule, foengo chini na shati la nyumbani, suruali ya kijani, anajua mwenyewe shule aliyosoma pale Mbeya. Kwa hiyo that time anakuja kushiriki kwenye mashindano ya freestyle, mimi namfahamu Ray akiwa kama rapper, hata si mwimbaji.
Meta hiyo. Okay.
Kwa hiyo tunaheshimiana from that base of respect, kwa maana kwamba wakati yeye anakuja pale anaimba anatetemeka, anajua hapa Nikki atasemaje. Nikamwambia huyu dogo anajua. Yeah. Na by the way he was doing good as a rapper kuliko hata huku yani.
System.
Watu nafikiri hawajapata nafasi tu ya kumsikia Ray akiwa sasa okay, achane na vitu vyake afanye vitu vingine. Inawezekana zile sijui alizozifanya kama za mzaha mzaha. Lakini hata kwenye uandishi, ukisikiliza uandishi wa Rayvanny ni mtu anayezingatia urari, wanaita urari wa mizani na vina. Hiyo ndio Kiswahili. Urari. Mshaisikia hiyo neno?
Ndio tunakusikia.
Urari. I don't know, yani sijui mtawekaje. Yani ule
Uwiano.
Kama uwiano, kama kubalance.
yani kiufupi ni mathematics za writing patterns za lyrics. By the way, hata watu wengi wa Wasafi walikuwa wanaandika hivyo. Hata Harmonize alivyoanza Wasafi alikuwa haandiki kama anavyoandika leo. Nafikiri kuna kitu alijifunza. Na mimi I can bet Rayvanny amewaandikia wao nyimbo nyingi sana.
Oh yeah.
Zote tulizozisikia hapa lazima kuna mkono wa Ray. Kwa sababu hamna mtu alikuwa anajua masuala ya kupanga vina mwanzo, kati na mwisho kama sio rapper.
Okay.
Zamani wakina Harmonize walikuwa wanaimba hata vina hamna. Wanakuambia kuimba sio vina. Lakini siku hizi wako kwenye njia, wanajua okay, hata ukileta ukanjanja gani, lakini hizi ndizo fundamentals of writing music.
Hautoki nje hizo.
Njia.
Yeah.
Baba Malcolm.
So hiyo collab ilikuwa ni yeye ndo anakucheki au ni wewe ulikuwa umemcheki?
Ni yeye ndo alinicheki na ilikuwa ni beat yake na nilikuwa nishaanza kuandika, don't recall zile verse niliweka wapi. Lakini sijui wazo lake lilibadilika badilika vipi. Kuna wimbo mmoja mzuri tu. Aha, ipo siku ukifanikisha utakuja kuupata.